Kupiga ana ile njia anaelekea kwa hivi, akarudi. Alivyorudi ndo akaanza kuongea, oh, kubali sisi bado tumefanyaje, tumesimama. Yule mtoto mdogo akasema ah, akamwambiaje we kaa kimya, akasema ah, kaa kimya. Yule mtoto akakaa kimya kweli, akanyamaza. Tukafanyaje? Si tukataka tuvuke ile barabara. Wakati wa kuvuka ile barabara, yule askari kukimbia kwake ili akimbie, akadondoka. Alivyodondoka akajikwaa yule askari, akawa anaenda mwendo wa taratibu, akamwambia we kimbia, ila nitakukamata. Unaona, yule askari anazidi kufanyaje? Anazidi kukimbia. Akaendelea yeye hapo kumimina risasi zake, akiongea hivyo wakbar, anamimina hizo risasi, wakbar, anamimina hizo risasi. Mara kidogo kama nusu saa hivi akavuka barabara. Alivyovuka barabara tena akavuka mara ya pili, akaenda kwenye lile bango lile pale. Alivyoenda kwenye lile bango akawa anapiga zile silaha nani risasi zake, akapiga akapiga akapiga. Alivyomaliza hapo akaanza kukimbia mdogo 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 mdogo, akavuka hii barabara. Alivyovuka hii barabara akatoka askari mmoja huku benki, wakaanza kupambana naye. Wamepambana wamepambana na huyo askari wa benki, wamepambana wamepambana, akishuti naye ana nani anapiga, akipiga naye anapiga, piga naye anapiga.
Mzee alikuwa anapenda chipsi kuku,
Na ukwaju.
ukwaju, tomato, nini, pilipili, shelewa bwana.
Ehe.
Alafu ule ni mteja wetu fresh sana, akitoka huko anakuambia kijana, chukua 2000 ya soda.
Ah, alikuwa anatoa sana tipu anaachia.
Ah,
Yani yuko vizuri sana, hamna yani, hata hapo wenyewe tumestuka sana.
hakuwa mtu wa hasira hasira.
Kwa sababu gani amefanya hivyo? Yani sio yeye.
Wewe unahisi
Mara ya mwisho kuja hapa lini Hamza?
Aliadimika kidogo, hata mwezi unaisha.
Kwa muda gani?